Kuchelewe mama Shiro. We picha kamili bado. Picha kamili bado.
Ya, mimi naitwa Johnson Mgimba, ni naibu meneja wa Vijana Jazz. Ndio shughuli ninayoifanya. Ya, katika
Kwa hivi karibuni hatuwaoni kwenye matokeo ya chama au ya kiserikali. Changamoto ni ipi au Vijana Jazz Band imekwama wapi?
Ya, eneo na Chama cha Mapinduzi kuna kipengele kinaruhusu kujikosoa hata sisi wenyewe. Kwa hiyo nataka niende kulijibu hilo moja kwa moja ni kwamba bendi yetu ya vijana hapo nyuma ilikuwa imekosa kuwekewa nguvu. Yaani kwa sehemu jumuiya yetu ya vijana haikuweka nguvu kidogo, although kila uongozi unapokuja unaingia na maono na mipango. Kwa hiyo tunashukuru uongozi uliopita ulinunua vyombo vingi sana vya kisasa, lakini kabaki sasa kuingia kwenye usimamizi. Kwa bado hapo tulikuwa tumechelewa kidogo, ambapo tunashukuru siku ya leo tumeweza kukutana sasa rasmi na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana kwa mara ya kwanza tangu aingie kwenye nafasi hiyo. Na yeye basi siku ya leo tumezungumza, tulikuwa tumekaa yeye pamoja na bodi yetu ya Vijana Jazz, ambapo uongozi ulipoamua kutaka kuweka nguvu kwenye bendi yetu ili ianze kuonekana kwenye hayo matukio, basi ikaanza ikaunda bodi, ikaimarisha uongozi, tukaimarisha waimbaji tuliokuwa nao, kwa sababu ilikuwa imekaa muda mrefu haijaweza kutembelewa. Na baada ya hapo sasa ikabaki kuingia kwenye utendaji wa kuisimamisha sasa. Kwa leo tulikuwa na kikao na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana, ambapo kwa kweli yale mapendekezo ya bodi yote ameyapokea na mapendekezo ya vijana ambayo walikuwa wameyatoa namna gani tuweze kusimama kwa upya, ameweza kuyapokea na kuahidi kutupa ushirikiano. Na kwa hiyo mimi naweza nikasema tusubirini uwanjani. Utatukuta kwenye matukio ya serikali, utatukuta kwenye matukio ya chama, utatukuta kwenye matukio ya jamii, utatukuta mtaani tukitoa burudani na kutumbuiza kwenye dhifa mbalimbali. Kaa mkao wa kula, tumeingia kujipanga na sasa tunaingia kambi ambapo vijana wetu watakavyokuja kutoka, tutatoka kwa nguvu mpya na kwa kasi mpya. Na kwa hivyo sisi tunataka tusizungumze maneno mengi, tunataka msubiri matokeo. Mtatuona huko kote ambapo mlikuwa mmetumisi.
Naam, na tupate kujua kwa ukimya wa muda mrefu, je, mnataka kuunda timu mpya au kuna wapo wale wa zamani wanaendelea mpaka hivi sasa hivi?
Ya, kama ambavyo nimesema hapo mwanzo kwamba tumefanya maboresho. Na sio siri kwamba kulikuwa kuna bendi ya vijana ya Dar es Salaam, lakini tulikuwa nao ambao Vijana Jazz ambao walikuwepo. Kwa hiyo tumeamua kuchukua tutengeneze ile mixer na tumepata na wasanii wengine kutoka sehemu mbalimbali, ambapo sasa tumewaunganisha, tumetengeneza hiyo collab. Sasa wanaenda kusimama kwa pamoja kama Vijana Jazz. Kwa kifupi ni kwamba tumefanya marekebisho ya uboreshaji, marekebisho ambayo yamejikita kwenye kuboresha, kuhakikisha tunasimama kwa upya na kwa nguvu mpya na kwa upya ambao tunataka tuje tutokeze kama Vijana Jazz ambao mlikuwa mmetumisi kwenye majukwaa na sasa mjiandae, mtatuona.
Naam, na tupate kujua pia makao makuu ya Vijana Jazz sasa yanapatikana wapi?
Sasa jambo lote lilihiti, makao makuu lazima yawe Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kweli makao makuu mpaka sasa tutakuwa ni Dar es Salaam, lakini sisi tutapatikana nchi nzima. Nchi nzima tutafika kutoa burudani na kuweza kushiriki matukio mbalimbali ya chama na serikali na ya kijamii. Mtatukuta.
Tumalize na hili. Mipango ya sasa Vijana Jazz ipo vipi?
Ya mipango kama ambavyo tumesema hapo mwanzo, leo ndio tulikuwa na kikao na mwenyekiti wetu ambapo tumekaa, tumeweza kumpa yale mapendekezo yale yote ambayo tulikuwa tumekuwa tukiyawaza na ameweza kuyapokea na kuyaridhia, na sasa tunaenda ndani sasa kuyachakata ili tuweze kuja sasa kuwafahamusheni. Kwa lakini kifupi, kwa ufupi tu ni kwamba mwenyekiti ametupokea positive na yeye ameonyesha nia ya kutaka kuisimamisha hii bendi ili iweze kuwa bendi inayoogopwa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa mlipokea hilo leo, lakini hapo baadaye tutakuja na mipango sasa thabiti ile ambayo sasa tutakuwa tumeshaipanga na hatimaye muweze kutusikia. Na kikubwa zaidi ambacho mimi naenda kusisitiza, subirini kuyapokea matokeo tutakayokuja nayo.
Neno moja kwa mashabiki wenu.
Mlitumisi kwa muda mrefu sana Vijana Jazz, na imani hivyo. Vijana Jazz ni bendi ambayo ilianza kwa muda mrefu sana, na kwa hiyo wazee wengi, vijana wengi walikuwa wametumisi sana kwenye majukwaa. Tunakuja Vijana Jazz kama Vijana Jazz, tunakuja Vijana Jazz wale ambao tunawapigia bakuruti, tunawapigia nyimbo za kisasa, tunawapigia nyimbo za vijana. Kwa hiyo tukiingia kwenye jukwaa sisi tunalishambulia jukwaa masaa 3. Kila ladha ya burudani mtaipata kutoka Vijana Jazz.
Bwana, mimi nikushukuru sana, uwe na wakati mwema.
Asante sana.
Kuchelewe.
We picha kamili bado.
Nipela wewe.
Picha kamili bado.
Nikamate mwanangu nikamuone Samia.
Ay, ay, ay.
Nikamate mwanangu nikamuone Samia.
Ay, ay, ay.
Nikamate mwanangu nikaone vijana bedio.
Ay, ay, ay. We mama Shilo.